العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، معاشر المسلمين الأكارم، لقد تحدثنا فيما مضى عن سيرة أمهات المؤمنين رضي الله تعالى عنهن، وتحدثنا عن سيدة خديجة وسودة وعائشة وحفصة وزينب بنت خزيمة، ثم بعد ذلك تحدثنا عن سيدة أم سلمة هند بنت أبي أمية. فتعالوا اليوم لنتحدث عن سيدة زينب بنت جحش عليها رضوان الله تعالى. وقبل أن أقص لكم هذه القصة لا بد أن نرجع قهقاريا قبل الولوج في نفس المادة. Kabla sijamweleza Bibi Zainabu binti Jahshi, ndugu Waislamu, lazima turudi nyuma kwanza katika mji miongoni mwa miji ya Kiarabu ambayo alitokezea mama mmoja anaitwa Sayyida Sauda bintu Thalaba. Sayyida Sauda binti Thalaba aliondoka katika mji wake anakwenda kuwazuru watu wake. Katika ziara hilo alikuwa pamoja naye mwanawe mdogo anaitwa Zaid ibn Harithata radhiyallahu ta'ala anhu. Zaid ibn Haritha alipotoka na mama yake alikuwa katika umri wa miaka 8 mpaka 10. Wanatoka liziadati qaumiha, anaondoka na kwenda kuzuru wajomba, shangazi, jamaa zao wa karibu. Kwa bahati mbaya au nzuri, katika Bani Qili walikuwepo watu wakorofi, wakavamia kijiji kile walichokwenda mama na mwanawe, na wakachukua mali za mji ule, wakachukua kila kilichokuwa cha kheri katika mji ule. Hawakuacha mali wala matunda wala hawakuacha wanyama, mpaka watoto wa kike na wa kiume wakavamia, wakachukua kila kitu katika mji, kama wanavyofanya maharamia wanavyovamia katika mji wao. Hawatizami kipi kizuri kipi kibaya, wao wanakusanya, tutakwenda kujua mbele. Kwa yakuluna al-akhdara wal-yabis. Kwa ilipovamia katika mji wakachukua kila kilichokuwa mbele ya macho yao. Miongoni mwa wale waliochukuliwa alikuwemo Sayyiduna Zaid ibn Haritha, hapo mtoto mdogo bado. Wamewachukua na vijana wengine takriban. Miongoni mwa vijana waliochukuliwa yumo Sayyiduna Zaid. Sasa wanawapeleka wapi? Kulikuwa na soko kubwa lilikuwa soko Uqab au soko Ukazi. Hili ni soko lilikuwa maarufu sana katika bara Arabuni huko Makka. Mabedui walikuwa wakikusanyika pale na biashara kubwa ilikuwa ikifanyika pale, mpaka ya kuwanunua watu au watumwa. Washairi walikuwa wakija pale wakitoa shairi zao, kwa kuwa ilikuwa ni kama mfano wa musim katika mawasim alhajj. Wakikusanyika pale, kila mmoja akionyesha uhodari wake wa kutunga mashairi, mwingine akionyesha uhodari wake namna anavyozungumza kwa ufasaha. Katika soko Ukadh kulikuwa na biashara na activity kubwa ya biashara ilikuwa pale.
Maharamia wakaja wakauza katika soko Ukaz, kuwauza watoto wale waliowakamata au kuwateka katika miji ya Kiarabu. Ilikuwa wamepangwa foleni laini, wanaambiwa anayetaka watoto hawa aje anunue. Kapita bwana mmoja anaitwa Hakim, akanunua watoto. Miongoni mwa watoto waliowanunua vijana wale alikuwemo Sayyiduna Zaidu ibn Haritha. Mwenyewe amepeleka nyumbani. Angalia, watu walikuwa wananunuliwa kama vile tomato au wananunuliwa kama vile bidhaa marikiti. Kabla ya Uislamu hivi ndivyo watu walivyokuwa wanaishi. Mwenye nguvu mpishe. Yaakulu alqawiyu minhum adhaif, alikuwa na nguvu anamla alikuwa dhaifu. Na leo system hii inaendelea mpaka leo, mwenye nguvu ndio mwenye kutawala ulimwenguni, na kila mmoja anatetemeka anapolisikia jina lake au anaposikia anazungumza, kwa sababu ana nguvu, yeye ndio mwenye dola kubwa, yeye ndio super power katika ulimwengu. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati huo. Hakim akawanunua vijana, miongoni mwa vijana walionunuliwa alikuwemo Zaid ibn Haritha. Baada ya kuwanunua akawapeleka nyumbani. Siku miongoni mwa siku akatembelea katika nyumba yake Hakimu Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid. Na Khadija tunamjua ni nani Khadija. Sasa ana uhusiano huyu Hakimu, anamuita amma, anamuita Bibi Khadija nani? Shangazi. Kwa hiyo alikuwa anti yake Bibi Khadija. Alipogonga mlango tu akamwambia, ya amma, ewe ammati yangu, laqad ishtaraitu ghilmanan fi suq Ukaz, leo kule Ukaz nimenunua baadhi ya vijana, nimewanunua. Kwa hiyo kama nimewanunua, taali, njoo, taala na wewe njoo, ikhtari minhum, chagua mmoja kati yao wanaotaka ukakutumikie nyumbani, umfanye ndo khadim nyumbani. Hawa ni vijana watakaokusaidia katika shughuli na kazi za nyumbani. Ikhtari ayahum shi'ti, nani unampenda katika hawa? Bi Khadija akachagua, akasema huyu yani Sayyiduna Zaidu ibn Harithata. Kamchukua Sayyiduna Zaid kenda naye nyumbani kwake. Hapo Bibi Khadija hajaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watamuru al-ayyam, masiku yanapita yakipita yakipita tena. Watatazawaju Sayyidatu Zainaba Sayyidatu Khadija bi Sayyidina Rasulullah. Muda mchache ndoa anaolewa Bibi Khadija kuolewa na Bwana Mtume Muhammad. Kisha anamwambia Mtume, khudhu, mchukue huyu, atakutumikia wewe mahali unapokwenda utakwenda naye, kwa sababu ni kijana mzuri, nimemwona tabia zake nzuri, kwa hiyo ni zawadi na mimi nakupa vile vile kama nilivyopewa na Hakimu. Min yadin ila yadin ukhra wa yatanaqalu min makanin ila makanin akhar, anaondoka hapa anakwenda hapa anakwenda kule. Huko nyumbani ameacha kilio. Sasa kanat ummuhu la tarqa laha dam, ilikuwa mama machozi hayakatiki, kila siku analia, anauliza aina Zaidu, ahayun fayurtaja am mayitun fayuasa bi, mwanangu yuko hai ili tutarajie kwamba siku moja tutamuona, au kisha kufa tukate tamaa. Sasa hajui yuko wapi, hajui kunaendelea nini, watu wamechukua wamekwenda kuuza. Na baba ikawa vile vile. Watu wawili hawa wakawa wanahangaika ulimwenguni, wanahangaika mijini, wanahangaika katika zote vituo vya biashara kutafuta mwana wao. Ndio mwanzo ule utamu wa mtoto anapoanza pale, mtoto mdogo tu. Sasa wamekatishwa kwa ghafla na mtoto mwenyewe kishauzwa marikiti. Baada ya muda mchache wanakusanyikana tena watu katika soko Ukaz na katika musimu alhaji. Hii haji ilikuwepo hata kabla ya Uislamu, lakini ilivyokuwa inafanywa ni batil. Walikuwa watu wakienda katika Alkaaba wakivua nguo zote, alafu wakitufu wakiwa uchi, huko wanapiga makofi, wengine wanapiga kelele. Uislamu ukaja ukaondoa hii tawafu, ikawa ni tawafu watu wanavaa nguo mbili, ridaan wa izara. Kwa mawasimu zilikuwepo kutokea wakati huo. Sasa wazazi wake wakaondoka nyumbani wakaingia katika mji wa Makka kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Mawasimu.
Na jamaa wengine wa mtaani kule walikuwa wakikaa nao wakaingia katika mawasimu. Sasa na Zaidi yupo katika pishe pishe pale. Mmoja katika watu wa karibu kule mtaani akamuona Zaidi wajhan biwajhi, nasema face to face, wakaonana hivi, si huyu mtoto anatafutwa na wazazi wake huyu, kumbe yuko huku, mama halali, baba halali, kumbe mtoto yuko Maka katulia. Akaulizia ulizia, huyu mtoto anakaa wapi? Akamwambia fi baiti Muhammad ibn Abdullah. Mtoto huyu anakaa nyumbani kwa Muhammad ibn Abdullah. Hii familia ya Bani Abdul Muttalib hii ndio ilikuwa na mtoto huyu. Watu waliporudi majumbani, kapeleka habari yule bwana kwa wazazi wake Sayyiduna Zaidi, akaambia mnajua aina ibnukuma, yuko wapi mtoto wenu, mnajua yuko wapi? Akaambia hatujui, si tushakata tamaa. Akaambia laqad raaituhu fi Makkah, mtoto yupo, msikate tamaa. Laqad raaitu Zaidan bi ummi aini, kwa jicho langu hili nimemuona Zaid na nimeambiwa kwamba yuko katika baitun min buyuti Bani Abdul Muttalib. Kwa hiyo tahayau, jiandaeni mwende mkamchukue mtoto wenu. Anasema fatahayya abu, akaanza kujiandaa baba yake Zaid. Wa akhadha min al-amwali ma yakfi lifidai ibnihi, akakusanya pesa ambazo zitatosha kwenda kumkomboa mwanawe. Anajua tu huyu kishapigwa bei. Kwa hiyo ili nikamkinaishe mtu alonunua mtoto wangu, lazima nichukue kibunda cha pesa. Akaagiza kipando, akaandaliwa, akasema wawili ni wawili, lazima nimchukue ndugu yangu. Akamchukua ndugu yake anaitwa Kaabu, kwa sababu ndugu ndio ndugu. Waislamu, mtu akiwa na ndugu yake amtizame kwa macho mawili. Mtu akiwa na ndugu wa kwanza na wa pili amtizame kwa macho mawili. Waarabu wanasema akhuka akhuka man la akha lahu kadhahibin ila haijain bila silah. Ndugu yako ndugu yako, asokuwa na ndugu ni sawa sawa na mtu mwenye kwenda vitani bila ya silaha. Watu wana AK47, wewe unakwenda sifru liyadaini, ndio sawa na mtu ambaye hana nini, ndugu. Lakini leo ukipata ndugu ni kwa balaa. Ndugu wanaasimiana, anaambia mwenzake usikanyage nyumbani kwangu, na nikifa usije katika maiti yangu, mie na wewe kufa kutozikana fi dunia wal akhirah. Huyo ndugu na ndugu, au kaka na mdogo wake, lazima ndugu wa kitu kimoja, waishi katika hali moja, kama furaha waifesi wote kwa pamoja, na kama dhiki wasaidiane, na lazima wawe kitu kimoja. Wakiwa mutashattitin, kila mmoja zake, ni rahisi kuingia uadui, ni rahisi kuingia uadui ndani. Angalia, baba alikuwa anaumwa, anawaambia watoto wake, hebu kila mmoja aondoke akaniletee ujiti mkononi mwake. Watoto wametafarak, kila mmoja amekuja na ujiti, akaambia haya, kusanyeni mijiti yote mlioileta watoto wangu, mweke bunda moja la mijiti. Wakaweka bunda moja, akasema haya, kila mmoja aivunje mijiti hii. Mdogo na wa pili na watatu na wanne, wote wakashindwa kuvunja. Akasema sasa fariqu bainaha, hebu itofautisheni, kila ujiti peke yake peke yake peke yake. Wakaweka peke yake, wakaambia haya, vunjeni. Kila mmoja akauvunja wake kwa usahali. Akaambia hadha darsun, hili ni somo nakupeni, jueni kwamba siku zozote mtakapokuwa pamoja maadui watashindwa kufanya yao wanayoyataka. Wakitaka kukuvunjeni hamtovunjika nyinyi. Kwa sababu nini? Mko katika unity. Lakini mtakapokuwa kila mmoja peke yake, basi mjue kwamba mtavunjwa kama mlivyovunjwa majiti haya. Kwa hiyo kuweni kitu kimoja, na Waislamu ndivyo wanavyoambiwa. Allah anasema nini? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. I'tisamu, wa'tasimu, kuweni kitu kimoja. Mathalu lmu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhumma. Anasema mfano wa Waislamu ni kama mfano nini? Mwili. Mwili ikiuma kucha tu, Au jino au sikio au kidole, basi mwili mzima mpaka macho yanapata habari, na kesha mtu halali. Na Waislamu wawe hivyo. Maumivu anayapata Muislamu huko mwisho wa dunia, ukisikia unapata wewe maumivu. Akhuka akhuka, nasema inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani fadhahak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Huu ndio undugu wenyewe, undugu ambao unatangazwa kama mtu unamwambia njoo, unamng'ang'ania njoo tuwe kitu kimoja, hataki, hawezi kutufaa. Ndio Imam Shafi anasema yule ambaye unamwambia njoo tuwe kitu kimoja hataki kukusikiliza, fadahu wala tukthir alayhi taassufa fa fi nnasi ibdalun wa fi tarki rahatun wa fi lqalbi sabrun lilhabibi walau jafa la kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu wala kullu man qad safaitahu laka qad safa idha lam yakun safwu lwidadu tabi'atan fala khaira fi lhubbi yadhi'u takallufa. Basi Sayyiduna Zaidu yuko nyumbani kwa Bwana Mtume, baba anamwambia ndugu yake Kaabu, taala linadhhaba ila haulai bani Abdul Muttalib, ili tukamchukue tumkomboe mtoto wetu, nasikia yuko kule. Fildatu kabidi damun min dami, kipande cha maini yangu, blood of my blood, iko kule, iko kwa Muhammad ibn Abdullah. Baba akaondoka na pesa mfukoni mpaka akafika Makka. Do by do anauliza nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambiwa pale Muhammad ndipo anapoishi. Wa dhahaba wa taraqa albab, akaugonga mlango, akafungua Bwana Mtume, kipenzi cha viumbe wote, akamwambia ya bani Abdul Muttalib, antum jarullah, antum jiranullah fi baiti, nyie ndio majirani wa Mungu, muko karibu na Al-Kaaba. Hii ni nyumba ya Mungu, kwa hiyo nyumba zenu nyie hizi hapa, kwa hiyo nyie ni majirani wa Mungu. Hii ni falsafa, ni falsafa ya mtu mwenye kutaka haja kwa mtu mwingine. Lakini hii mara nyingi watu wengine wanaitumia kwa nifaq, yani ukitaka kitu kwa mtu unamsifu kwanza. Fulani unataka akugaie kidogo, unakuwa ndo unamsifu, wewe ndo mume wa waume bwana wewe, wote wengine mume wao itakuwa wewe, hawakuwezi, wewe ndo kiboko yao, wewe kadha. Unamsifu baadaye unajua hebu fanya mipango kidogo, kuna matatizo haya haya haya, kwa sababu ushamsifu anaona tena kutofanya lile jambo haiwezekani. Huyu jamaa kanisifu hivi, usijali bwana, inatosha hiyo, utamuuliza kwa sababu kakusifu. Sasa ya bani Abdul Muttalib, antum jiranu llahi fi baiti, nyinyi ndio majirani wa Mungu. Mtu kuambia wewe jirani ya Mungu, Mungu nyumba yake hii, wewe nyumba yako hii hapa. Na ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu wao wako karibu zaidi na Al-Kaaba kuliko watu wote wengine. Si tukitaka kwenda kule mpaka tugharamike, tufanye safari twende kule, lakini pale kuna watu wako pale pale na wengine wanashindwa kwenda haji. Basi anasema antum jiranullah fi baiti, nyie majirani wa Mungu. Tafukuna alani, tut'imuna aljai, wa tu'inuna almalhuf, tughithuna almalhuf. Kama mtu maskini mnamsaidia, kama mtu kazulumiwa mnamnusuru, kama mtu kachanganyikiwa nyinyi mnampokea. Nyinyi watu wazuri. Anamsifu nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nini lengo lake? Anataka mtoto wake. Mtoto wangu yuko kwako, kwa hiyo naanza kukusifu kwanza ili uone kwamba nimekupa sifa zote, uwe laini kunipa mtoto wangu nirudi naye nyumbani. Ummuhu la tanam, mamake halali huyu. Kwa hiyo sifa hizi kama mnazo, kwa hiyo sisi tumekuja lihaja, tuna tatizo, tuna shida, tuna haja. Mtume akauliza, he, Bwana Mtume hapo risala bado amejulikana tu kama Sadiqul Amin ni Muhammad ibn Abdullah, lakini hajatajwa kama Rasulullah. Nini Haja yenu? Akaambia ibnuna laqad balaghana annahu indakum, tatizo letu sisi ni mtoto wetu, tumesikia kwamba yuko hapa, kwa hiyo tumekuja. Walaqad hamalna ma'ana ma yakfikum min al-amwal, na sisi tumekuja na pesa zozote unazotaka sema, lakini mtoto hanunuliwi. Pesa tunaweza kutafuta nyingine, lakini mtoto yule huwezi kupata kama yule. Kwa hiyo Muhammad, tumekuja na kibunda cha pesa, sema ngapi ulimnunua huyu ili tukurudishie na zaidi unachotaka. Sisi tunachotaka mtoto wetu. Mtume akatabasamu kwanza, akatabasamu, anasema wakana sayyidun dhahkuhu tabassumu walmashyu lhuwaina. Mtume katika kucheka kwake ilikuwa ni kutabasamu. Mtume alikuwa hacheki mpaka nyumba ya sita watu wakapata habari, watu wapo, watu wanacheka kicheko hicho cha Abu Jahli. Ndio sikia jibu cheka ho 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 ho, hujui kafurahishwa na kitu gani. Ukipeleleza huyu kafurahishwa na nini, kumbe katokea bwana mmoja pale kamnunulia kahawa tu, bwana achukua kikombe cha kahawa, eti ndo kacheka hivyo mpaka mtaa mzima anapata habari. Basi tucheke vizuri. Sawa, iyaka wa kathratu dhahiki fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalb. Hata kucheka sana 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 ile vicheko ambavyo havifai kunafanya moyo unakufa, unasusua, unakuwa dhaifu. Kwa hiyo Mtume sala salam alikuwa nini? Dhahkuhu tabassumu walmashyu lhuwaina, akicheka alikuwa anatabassam na anakwenda mwendo wake pole pole. Ukimuita Mtume alikuwa hageuki shingo tu, alikuwa anageuka mwili mzima. Tabia alizokuwa nazo Mtume ilikuwa ni qimma katika akhlaq. Ndio Muhammad al-Busiri anasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Sasa tumekuja na pesa utazotaka Muhammad, sema ngapi unataka? Mtume akatabasamu, hal adullukum ala ma huwa khairun min dhalika? Tumekauliza swali, je, sikuambia ni kitu ambacho kitakuwa bora kuliko hicho mlichonieleza? Kipi? Akaambia ad'uhu amamakum wa amami, mtamwita mtoto wenu. Kweli kabisa yupo mtoto hapa anaitwa Zaid ibn Haritha, na kweli asbaha fi yadi, huwa ghulami, ni kijana wangu huyu kweli kabisa. Ahadatni Khadija bintu Khuwailid zawjati, alonipa ni mke wangu Khadija binti Khuwailid, na yeye kapewa vile vile. Kwa hiyo yupo kweli hapa, lakini kuliko ninyi mtoe pesa nikupeni mtoto huyu, ana urshidukum ila ma huwa khairun min dhalika, nitakwambieni kuna jambo bora kuliko hilo la kunipa pesa. Kuna zaidi ya pesa. Ulimwengu wa leo vijana wanasema mie bwana nafanya kila hali, nitapiga safari zangu mbili tu. Safari moja nitakwenda Pakistan, safari ya pili nitakwenda Afghanistan. Kutafuta nini? Ukawe mujahid fi sabilillah? La, nikachukue unga nije Unguja niuze ili apate pesa, potelea mbali, niwe tajiri kwa njia yoyote ile. Anataja Pakistan na Afghanistan, nafikiria anakwenda kwa mujahid fi sabilillah, kumbe anataka kuwa tajiri wa hashish na afyun. Mtume anasema kipo kilichokuwa bora kuliko mali, nikwambie? Kaambia naam, nieleze. Kaambia ad'uhu amami wa amamakum, nitamwita hapa mtoto wenu huyu mbele yangu na mbele yenu, aje mumpe nyinyi choice atakazotaka. In raa annahu sayadhhabu ma'akum falastu ana bimani'ihi, kama akisema ataondoka aende na wazazi wake, mi siwezi kumzuia. Wasaufa ta'khudhunahu majana, mchukueni bure, sitaki kitu chochote. Wa in raa annahu sayakunu mai, na akisema nataka kuwa na mimi vile vile sitoweza kumzuia kwamba lazima nimuondoshe hapa. Sasa muiteni mtoto mumueleze nataka nini. Psychologically baba atasema mwanangu akija hapa lazima atasema baba, baba nimekumisi siku nyingi, twende zetu nyumbani. Lazima.
Na Zaidi anamjua babake, si kwamba ndio alikuwa hamjui. Mtoto wa miaka 8 kishafika umri anaweza kujua huyu nani huyu nani. Sasa hivi kishakuwa. Akaitwa mbele ya Mtume. Mtume akauliza swali, ya Zaidu man hadha, ewe Zaidi unamjua huyu? Kuonesha kwamba Zaidi alikuwa hajasahau wazazi wake. Akasema naam, hadha abi Harithata wa hadha ammi, huyu ni baba yangu Haritha na huyu ammi yangu baba mdogo, wote nawajua vizuri. Basi wamekuja hawa, wanakutaka uchukue kila kilicho chako uwafuate mwende nyumbani, na mimi nimewaambia nitakuruhusu bila ya kuchukua kitu kutoka kwao, lakini ikiwa utaamua katika mambo mawili haya tunakupa, chagua mwenyewe unavyotaka, ima uende ima ubaki na mimi. Zaid akasema bal abqa ma'aka, tena biduni taraddudin. Wanasema ilikuwa haikuchukua hata muda alipopewa choice mbili hizi, chagua unataka nini, uende au utabaki? Akasema nitabaki na wewe, nitabaki na wewe. Baba akawashoka surprise, ala mwanangu, atakhtaru alubudiyata wa tatruku abaka wa ummaka, unachagua kuwa chini ya mtu, unamwacha baba na mama, hutaki kwenda nao majumbani. Akamwambia laqad raaitu min hadha arrajuli ma lam arahu min ahadin. Unajua kwa nini baba, nimeona mambo kutoka kwa mtu huyu sijawahi kuyaona kutoka kwa mtu yoyote mwingine. Khuluq, tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamfanya Zaidi asiondoke tena nyumbani pale. Naam, anakaa na mtu ambaye anamthamini, anampa hananun, anampa mawadda, anampa rahma, anampa kila kinachohitajika kwa mtoto au kwa kijana. Sio anakaa anamtukana, akimwita na we mbwa kuja hapa, na watu wanaitana hivyo mpaka mtoto wake, we mbuzi kuja hapa, na mtu amemzaa yeye mwenyewe kisha anamuita mbuzi. Lakini Mtume alikuwa akimuamil Zaid kwa mambo mazuri mazuri, kwa tabia safi, mpaka anasema ana saabqa maaka, nitabaki na wewe, siendi nyumbani. Baba akasikia akauliza tena, unasemaje? Ndio nitabakia. Akamtizama Muhammad akamwambia, ya Muhammad, laqad ansafta wa balaghta fil insaf, kitendo ulichokifanya ni cha uadilifu na ni cha zaidi ya uadilifu, kwa sababu ulikuwa una uwezo wa kusema nipeni dola ngapi. Wakati huo dinar dirham wanatumia fedha, dhahabu. Nipeni dola ngapi nikupeni mtoto wenu, lakini umesema la, mchukueni free of charge kama atakubali kwenda na nyinyi. Akitaka kukaa na mimi siwezi kumzuia. Basi laqad balaghta fil insaf, umefanya vizuri na umechupa mipaka ya uadilifu, maanake ni zaidi ya kile kiasi kinachohitajikana. Lidhalika laqad khatamta ar-raqma al-qiyasi, umeivunja rekodi ya adala. Naam. Basi Zaidu akakubali kuwa na Mtume, akamwambia baba, usiwe na wasiwasi, niko katika riaya ya mtu anajua mimi ni mtu gani na ananithamini. Ukienda kwa mama mpe salamu, mwambie ana bikhair, ana bikhairin la ashku, mimi niko salama kabisa kabisa, sina matatizo yoyote. Naam, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume, linu janibi, ule ubavu wake ni laini kwa mtu mwenye kukaa naye, na hivi ndivyo alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Na Mwenyezi Mungu anamwambia tena, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Baba akaondoka pamoja na ndugu yake, wakarudi nyumbani. Baba anarudi nyumbani, Mtume anamkamata mkono Zaid ibn Harithata, anamleta mbele ya Alkaaba, wa amama maashara alquraish, mbele ya mkusanyiko wa Makuraishi, mabwana wakubwa wale wa Kikuraishi. Anapita Mtume pamoja na Zaid, kamkamata mkono, sema ya maashara Quraish, enyi mkusanyiko ulikuwa hapa Makuraishi, min hadha alyawm, kutoka leo, siku ya leo, ishhadu, kuweni mashahidi, anna hadha ibni, kwamba mtoto huyu nilomkamata mkono ni mwanangu mimi, yarithuni wa arithuhu, yeye atanirithi nikifa nami nitamrithi atakapokufa. Kwa Nini? Kwa sababu kaona mapenzi, mtu anaacha wazazi wake, anasema saabqa maaka, nitabakia na wewe. Na wakati huo kulikuwa na tabia katika mila za Kiarabu inaitwa tabanni au albunuwa. Tabanni ni mtu anaweza kumchukua mtoto kokote akamnasibisha katika majina yake, akasema huyu ni mwanangu, na akamwandika jina lake kwa jina lake, fulani ibn fulani, ikawa ni mwanawe, akifa tamrithi na yule akifa tamrithi, anakipata kile ambacho anafaa kukipata mwana kwa babake. Hii ilikuwa ni hali ambayo ipo kabla ya Uislamu, na Waarabu walikuwa wakipenda sana katika miji. Kwa hiyo Mtume alipoona zile ni manaqib mahmuda, akamchukua Zaidi akamtangaza mbele ya Makuraish, ishhadu, nyinyi ndo mashahidi, hadha ibni, huyu namrejista sasa katika rejista, huyu ni mwanangu, arithuhu wa yarithuni, mimi namrithi naye atanirithi vile vile. Waarabu wote wakashuhudia walikuwa pale. Wa min dhalika alyawm, kutoka siku ile akawa anaitwaje? Zaid ibn Muhammad, haitwi tena Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Muhammad, huyu ni Zaid mwana wa Muhammad. Ikawa sasa anatambulikana kwa jina lile. Ukienda ukiuliza Zaid ibn Haritha unaambiwa hayupo, sema Zaid ibn Muhammad, yule ni mwana wa Muhammad mwenyewe kamtangaza tena mbele ya watu. Kwa hiyo watu wote hawa wanajua Zaid anaitwa Zaid ibn Muhammad. Watamuru al-ayyam, siku zinaendelea kupita. Mtume anapewa risala sasa. Hizo zote nilizoeleza ilikuwa ni nyuma ya risala au kabla ya risala ya Mtume. Bwana Mtume anapewa risala, Zaid anatokezea anasema awwalu man aslama, mtu wa kwanza wa kwanza kabisa kusilimu alikuwa Zaid ibn Haritha. Ndio maana tulisema mara nyingi katika history tulizozungumza, ulama tarikh wanashindwa kabisa kubainisha Abu Bakri au Ali au Zaid ibn Haritha ni nani alikuwa wa kwanza kumliko mwenzake, wanashindwa kujua, kwa sababu Abu Bakri alikuwa rafiki wa Mtume, Ali alikuwa rabibu baiti nubuwa, akilelewa ndani ya nyumba ya Mtume. Zaidi alikuwa mwana wa Mtume kwa kujijenga. Kwa hiyo haijulikani kwanza alimwamini mwanawe au rafiki yake au mlezi alikuwa akilelewa ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo wakapanga wakasema, tuseme hivi, awwalu man amana min ash-shuyukh Abu Bakr, wa awwalu man amana min as-sibyan Ali ibn Abi Talib, wa awwalu man amana min al-mawali Zaid ibn Haritha. Wakaipanga hivyo kwamba tuseme watu wazima wa mwanzo kusilimu ni Abu Bakr, katika vijana wa mwanzo kusilimu ni Ali, katika wale alikuwa ni mawali vijana waliotawaliwa ni Zaid ibn Haritha. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Zaid ibn Haritha alikuwa mtu wa kwanza kusilimu. Inawezekana kabisa kwa Abu Bakr ndo alikuwa wa kwanza kusilimu, na inawezekana kabisa kwamba Sayyidina Ali ndo wa kwanza kusilimu, na inawezekana kabisa hawa wote wakawa sio wa kwanza. Wa kwanza akawa ni Sayyida Khadija bintu Khuwailid, kwa sababu yeye ndo mke wake. Na steji ya kwanza Mtume alipotoka kule aliingia ndani ya nyumba akamwambia dathiruni zammiluni. Kwa hiyo haijulikani ni Khadija au Abu Bakri au Ali au Zaid ibn Haritha. Ala kulli hal, Zaidi akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha hubbuhu yataghalghalu ila qalbi an-nabiy yawman ba'da yawmin wa shay'an fa shay'an, mapenzi yakawa yanazidi kila kukicha. Mtume anazidi kumpenda Zaidi na Zaidi anazidi kumpenda, baba na mwana vile vile wanavyopendana baba na mwanawe. Mapenzi yakashamiri yakawa makubwa baina ya wawili hawa. Zaidi ikafika wakati sasa anataka kuoa. Sasa aende kwa Haritha ibn Shurahil? La, aende kwa Muhammad ibn Abdullah liannahu abu. Mtu akitaka kuoa mshauri babake, akashauri rafiki zake na jamaa zake, nataka kuoa, mtafutieni mchumba. Au kama kishaona mchumba nyumba fulani kuna mchumba kaniposeni, watu waondoke wakapose. Kwa hiyo anamwambia ya Rasulallah zawijni, ewe mtume wa Mungu niozeshe, nataka mke sasa, imefika wakati wangu wa kutokaa peke yangu. Na vijana, kuna wakati unafika mtu hafai tena kukaa peke yake.
Sio yule mwenye kutoa misuli yake sema mimi ndo bachelor of art, kwa kuwa anakaa hana mke eti yeye bachelor. Tena anasema mimi mwingine senior bachelor, mimi mwingine kadha. Na wakati ambao sasa wewe kama huoi watu watakufikiria vibaya. Na ukiitisha sahani unapiga sahani mbili unafuta bila, alafu huoi, unafanya nini? Kazi yako unafanya nini? Ukiona mtu hataki kuoa na anazo ghariza, basi itabidi watu wamtuhumu katika hali ya unafanya kitu gani? Kama kuna matatizo mengine sawa, lakini uko salama salmini, unakula ukishiba, ghariza inataharaka katika mwili, bado unasema mie siowi tu, nitakwenda kuoa hurul ain. Unajuaje wewe? Lazima uoe angalau uhifadhike. Dunia leo hamna mahala pa kutia sura, kila unapokanyaga pabaya. Ifu, oweni ili mpate kuhifadhi na macho yaangalie chini. Waislamu. Zaid akamwambia, ya Rasulullah, zawijni bisayidatin hurra, niozeshe tena, nataka mwanamke hurra, sio kama mimi nilouza marikiti. Mimi namtaka mwanamke hurra. Mtume akamuuliza, man turidu ya Zaid, unamtaka mwanamke gani wewe ulikuwa hurra, unamchagua nani? Akasema Zainabu bintu Jahsh. Mimi nilomchagua ni Zainabu bintu Jahsh. Na Zainabu na Mtume ni jamaa moja, kabila moja. Mamake Sayyida Zainab anaitwa Umaima bintu Abdul Muttalib. Umaima bintu Abdul Muttalib ndo mama wa Sayyida Zainabu bintu Jahsh. Kwa hiyo Umaima bintu Abdul Muttalib ni shangazi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kazi Sayyida Zainaba na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo Zaid anasema namtaka Zainab, huyo ndo namchagua. Na Zainab akiwekwa katika kafa arabiyatun hashimiyya au qurashiyya, alhasibatu annasibatu, kila sifa tukufu alikuwa nayo, si kabila, si uzuri wake, si hali nzuri nzuri zilikuwa nazo Zainab bintu Jahsh. Ukikompea na Zaid, Zaidi watu walimchukua wakamuuza kwa bei poa marikiti. Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wakimtizama wanaona ni mtu ambaye hoe hai, mlala hoi. Sasa leo wanataka kwenda kuoa katika nyumba ya Qurashia, unamtaka Zainab? Akamwambia ndiyo, huyo ndo ninamtaka mimi. Haijalishi kwamba wewe uliuzwa marikiti Zaidi, haijalishi kwamba wewe hauko katika nasaba moja na bibi Zainab, haijalishi kwamba wewe huna ile manaqib kama aliyokuwa nayo huyu. Kitu kimoja tu, maadamu wewe ni Muslimu unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kama anavyosema Zainabu, nyote mnakuwa ndugu, mshaingia katika kufu, mshaingia katika kufu. Huyu ni kufu ya mwingine, maanake huyu ni sawa na huyu mwingine, na huu ndo Uislamu ulivyo. Katika Uislamu hakuna tamyizi ya kikabila. Ya ayuha nnas, hapa wanaambiwa watu wote nini? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Na ndani ya hafla hii au ndani ya jambo hili kuna mambo ya ibra Waislamu wanapewa wapate kuzingatia. Ndio maana mambo mengine Mwenyezi Mungu anayaleta kwa ajili ya mazingatio tu, hakuna kitu kingine. Wapate kuonekana watu wote ni sawa katika Uislamu, hawi Qurashia au mwingine nani, wote ni sawa. Watu wasifanye unsuri, kukawa kuna criticize nyingine ambazo hazina haja ya kuingizwa katika Uislamu. Sisi Waislamu hatuna vitu kama hivyo. Zainabu akaambiwa, inna Zaidan yuridu zawaja biki, Zaidi anataka kuoa na Zaidi huyu amekuchagua wewe ndio mke wake. Kwa hiyo ndugu yako Abdullah ibn Jahsh tunamtuma. Abdullah ibn Jahsh akakataa, ndugu yake Sayyida Zainab alipokataa na yeye na dada yake Zainab vile vile akakataa, kwa sababu ukiwalinganisha hawa watu kuna farqun shasi'un bainahum katika bia na environment na hali, na mpaka leo kuna mtu mwingine anakuwa educated Mwanamke kuliko mwanamme. Mwanamme pengine hata jina lake hajui kuandika. Mwanamke kasoma kamaliza mabuku yote mpaka macho hayaoni tena, anavaa miwani. Kwa hiyo huyu atamdharau moja kwa moja yule mume gani huyu? Mwenyewe hata jina hajui kuandika. Yanakuja baadhi ya mambo yanakuwa tena hamuko katika hali sawa. Lakini mtu anatakana asijali vitu kama hivi. Almar'u biasgharaihi lisanu walqalb, mtu upimo kwa vitu viwili vidogo, ulimi na moyo wake tu basi. Anatoa nini katika ulimi wake, ndani ya moyo wake kuna kitu gani? Kama educated or not educated, hiyo tena sio issue. Alimradi huyu ni kufu yako katika Uislamu. Wahaluma jara. Sayyida Zainab akasema la akunu zawjan liabdin kana mamluka, niwe mke wa mtu alikuwa amemilikiwa, mtu ameuzwa, mtu la, ni ngumu sana. Lakini ile ilikuwa sio amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, ilikuwa ni amri ya mwenyewe Rafi'u samai bila amad. Anataka kuondosha baadhi ya mambo ndani ya Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda mchache tu namuona Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam anashuka na maneno matukufu, anasemaje? Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dalalan mubina. Maneno haya inaambia ishu ya Zaid na Zainab. Wama kana limu'minin, hakuwa muislamu mwanamme, wala mu'minatin, wala muislamu mwanamke. Idha qada Allahu wa rasuluhu amra, Mungu na mtume wake wakiamua jambo, an yakuna lahu alkhiyara, kwamba yeye ana khiari afanye asifanye. Inaonyesha wazi kwamba kuolewa kwa Zainab na Zaid ilikuwa ni amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kana zawaju bi amri llah, kuolewa Zainab na Zaido ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wama kana limu'minin wala mu'minatin, hakuwa muislamu mwanamme wala muislamu mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, kama Mungu na mtume wake wataamua jambo kwamba hili lishakuwa discuss, lishaamuliwa, Zaido amuoe Zainab, an yakuna lahumul khiyara, Waislamu hao waseme na choice, nitachagua, nataka sitaki, hiyo la. Mungu kishasema hilo jambo lifanyike tu. Kama mtu atakaidi nini? Waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, kama mtu atakaidi amri ya Mungu na mtume wake, huyo amepotea upotevu ulio wazi kabisa, upotevu ulio wazi. Aya zikasomwa, Zainab akazisikia, Abdullah ibn Jahsh akazisikia, wakarudi nyuma, shaingia mwenyewe Rafi'u samai bila amal. Zainab akakubali kuolewa na Zaid ibn Haritha, kakubali. Lakini maisha yalikuwa hayaishi migogoro kati yao, munawashat, munazaat, kama vile maisha leo ya wanawake ambao wamechokana na waume zao au waume waliochokana na wake zao, hayeshi migogoro vile vile. Mke anamwambia mume wake, hey, una habari, mie talaka nishaiandika mie, bado saini tu, njoo tia. Sasa mwanamke ndo anatia talaka. Allah anasema illa an yafuna au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, mume ndo ana huria kutoa talaka, lakini mwanamke anasema nishaiandika mimi, bado saini tu, tia hapo. Kutoka lini unatoa wewe talaka? Lakini ni mdomo mchafu, kesha choka pale, anataka kwenda kwengine, na huko akichoka naye atamwambia vile vile. Kwa hiyo Sayyida Zainab na Sayyiduna Zaido kulikuwa hakuna maelewano mazuri kati yao, hakuna maelewano mazuri kati yao. Ikawa Zaida anarudi kwa Mtume, naambia ya Rasulullah, uridu an utalliqa Zainaba, naomba nimwache Zainab, nimpe talaka. Wewe ndo babangu, wewe umeniozesha, wewe umefanya jitihada zote, lakini mambo ni kama haya. Idha qultu laha yaminan qalat liya shimalan, Niambia kulia, wanasema kushoto, na hivi na hatuelewani, nataka kumwacha ya Rasulullah. Mtume anasemaje? La amsik alaika zawjaka wattaqillah. Ewe Zaid, usifanye mambo hayo, kaa na mke wako vizuri, mzuie nyumbani na mche Mwenyezi Mungu. Anarudi Zaid, anaishi mara yanazidi, anarudi tena kwa Mtume, ya Rasulullah uridu talaq. Mtume anambia la amsika alaika zawjaka wattaqillah, mwogope Mungu Zaid. Zaid anarudi. Kumbe huku nyuma Mwenyezi Mungu kisha mtuma Sayyiduna Jibril, kisha mwambia, unajua Muhammad nini? Inna Zaidan sayutalliqu Zainaba, hivi karibuni tu Zaid atamwacha Zainab. Wa idha talaqaha, ikishatimia talaka, saufa nuzawijukaha, wewe Muhammad sasa tutakuozesha wewe huyo Zainab. Mtume kishajua zamani haya, Zaid akija akiambia uridu talaq, Mtume anasema la amsik alaika zawjaka wattaqillah. Kiambia anataka kumwacha ya Rasulullah, Mtume anasema amsik alaika zawjaka wattaqillah, kaa na mkeo, muogope Mwenyezi Mungu. Lakini anajua kilichokuwa kishasemwa huko mbinguni ni kipi. Mungu anasema Zaid atamwacha Zainab, na baada ya kumwacha Zainab Muhammad atakwenda yeye kumwoa Zainab. Sasa Mtume alikuwa anaona haya. Allahu akbar! Sayyidina Muhammad alikuwa na haya nyingi sana. Anaona haya kwamba yule alitangaza mbele ya Makuraishi wote kwamba ni mwanawe. Sasa mwanao anaacha mkewe anakwenda kumwoa wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona haya, itakuwaje habari hii? Lakini mambo yalipofika sasa, Mwenyezi Mungu anasema wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshah. Asema wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, kumbuka ya Muhammad pale ulipokuwa unasema kumwambia yule ambaye Mungu amemneemesha juu yake. Yule aliyeneemeshwa na Mungu ni nani? Zaid. Alineemeshwa na nini? Bilitqi walhurriya. Mtume alipomchukua Zaid hakumfanya mtumwa, akamwambia anta hurrun liwajhi llah, wewe uko huru, si mtumwa wa mtu yoyote. Kisha hii ilikuwa neema ya kwanza. Neema ya pili ni kuja Uislamu, Zaidi akawa Muislamu. Hii ilikuwa ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa na Uislamu, hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unafaa useme alhamdulillah ala ni'mati lislam. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, kumbuka ulipokuwa unamwambia yule ambaye Mungu amemneemesha kwa Uislamu, wa an'amta alayhi, na wewe Muhammad vile vile umemfanyia favor ya kumpa neema, neema ya kumwacha huru akawa si mtumwa. Unamwambia nini? Amsik alaika zawjaka wattaqillah, kaa na mke wako mzuie na mche Mwenyezi Mungu. Watukhfi, na unachagua, unaficha, tukhfi fi nafsika, unaficha katika nafsi yako wewe Muhammad, mallahu mubdi, jambo ambalo karibuni litakuwa wazi. Wewe Muhammad hutaki kumwambia lile ambalo mimi nimekwambia Zainab, hutaki kumwambia Zaidi kwamba Mungu kishaniambia wewe utamwacha huyo na mimi ndio kwenda kumuoa. Sasa watukhfi fi nafsika mallahu mubdi, ndio anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika tabia za hali ya juu kabisa. Watakhsha nnasa, na unaogopa kwamba watu watasema tazawaja mutallaqata ibnihi, wallahu ahaqu an takhsha, Mungu ni haki zaidi ya kuogopewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofikia hatua hii, fawaqaa talaqu biidhnillah, talaka vile vile ikatokea biidhnillah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa kuna mambo lazima yawe, kuna mambo lazima yarekebishwe. Azawaju biidhnillah watalaqu biidhnillah. Kuolewa kwa Zainab ilikuwa ni kwa amri ya Mungu, na kuachwa vile vile ilikuwa kwa amri ya Mungu. Yeye ndo above the law, anafanya analotaka kwa maslaha ya umma, kwa maslaha ya umma. Zaid akamwacha Zainab. Baada ya kumwacha Zainab tu, Baada muda mchache Mtume akamfuata Zaid akamwambia, ma min ahadin awthaqu indi minka, hakuna ninayemwamini mimi katika watu kama wewe Zaid, hakuna ninayempenda mimi katika watu kama wewe. Basi idhhabi wahtubi Zainab li, nenda kaniposee Zainab. Allahu akbar. Kisha mwacha Zaid, sasa anakwenda yeye, anakwenda kumposa yeye, kumposea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheria hiyo. Zaidi akaondoka mpaka nyumbani kwa akina Zainab, akagonga mlango. Zainab akauliza, mani tariq? Akasema Zaid. Anasema falamma raaituha, alipofungua mlango Zainabu, mastata'tu an anzura ilaiha, sikuweza kumtizama, liannani sami'tu rasulallahi qad dhakaraha, kwa sababu Mtume kishamtaja na kishamwambia kaniposee tena, yule kishakuwa mtu wa mwingine kabisa. Ile haya ya kumtizama sikuweza. Fawallaitu dhahri, nikampa mgongo wangu, nikamwambia inna rasulallahi yakhtubuki linafsi, Mtume anakuposa, anakuposa. Zaid akasema sitaki mpaka Mungu atoe amri yeye. Baada muda mchache tu anasema Mwenyezi Mungu, taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshah falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna wataran wa kana amru Allahi maf'ula. Anasema falamma qada Zaidun, alipomaliza Zaidi haja yake, yani ndoa ilipofungwa ya kisheria baina Zaidi na Zainab, na Zaidi akaweza kukaa na Zainab kama mke na mume mpaka ikatokea talaka. Zawajnakaha, tulikuozesha sisi Zainab. Piga mstari chini ya kilima zawajnakaha, tulikuozesha sisi. Na katika ukisoma vitabu vya sira utaona zawaju nabii bi Khadija, zawaju nabii bi Aisha, lakini ukifika mlango wa Bibi Zainab wanasema tazwij Zainaba min Muhammad, kuozeshwa kwa Mtume kumuoa Zainab. Hawasemi kuoa kwa Mtume kama vile zawaju nabii, wanasema la, tazwij lianna rasula zuwija fatazawaj, kwa sababu Mtume aliozeshwa hapa, hakuoa, aliozeshwa na mwozeshaji. Na wapi ilifungwa ndoa? Kutoka mbinguni. Kuna watu wanasema ndoa zinaandikwa mbinguni, lakini ndoa ya Mtume na Zainab ilifungwa mbinguni bimaana alkalima. Na alikuwa akijifakhirisha Bibi Zainab kwa wanawake wengine wa Mtume, akamwambia kullu kunna zawaja kunna ahlu kunna, nyote mmewezeshwa na mawalii wenu, huyu kawezeshwa na babake, huyu ndugu yake, huyu mwanawe, walakinani zawajani Allah, lakini mimi wali wangu alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakhri kubwa alikuwa akijifakhirisha nayo kwa wenzake na akiwazidi kwa hilo. Wewe Aisha umewezeshwa na Abu Bakri, na wewe mwingine umewezeshwa na Umar, na wewe mwingine umewezeshwa, lakini mimi alioniwezesha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, tulikuozesha wewe Muhammad. Kwa nini basi alifanya hivi Mwenyezi Mungu? Na Muhammad alitangaza kwamba huyu ni mwanangu, ananirithi nami namrithi. Yakaenea Maka, makafiri wakapata mdomo kusema, mnajua kumetokea nini jamani? Laqad tazawaja Muhammadun mutallaqata ibnihi, Muhammad kamoa mtalaka mwanawe. Kila mahali kuna enea sasa habari zile. Ikashuka tena Qur'an, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Hakuwa huyo Muhammad ni baba wa kisheria wa mtu yoyote miongoni mwa watu wenu, ni baba wa watu wote Muhammad. Sio baba kama wewe na mimi tulivyokuwa na watoto, bali yeye ni baba wa Waislamu wote, lakini si baba kama vile ubaba na umwana kwa mtu yoyote katika vijana wenu. Walakin rasulallah wa khataman nabiyyin, yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa manabii. Na kwa nini sasa kamuoa mutalaka wa mwanawe? Kwa sababu tunataka kuondoa hili neno albunuwa au tabanni.
Jaa dhalika liibtali tabanni, hili jambo limekuja kuvunja kabisa tabia ya kumchukua mtoto mtu akamnasibisha kwamba wake, na Uislamu hautaki. Kuanzia wakati huo Uislamu unasema hata mtoto kama umemwokota pipani, mchukue, mlee, kaa naye vizuri, mpe education, mpe kila kinachohitajika, lakini haramun alaika an tunasibahu ila ismika, ni haramu kusema huyu ni fulanu ibni, mwanangu mimi, jina lako likawa ndo la baba. Usimpe, usimnasibishe hivyo. Huyu si mwana wa sheria, lakini facility zote mpe, kheri zote mfanyie, kila kinachohitajika mpe. Na ndio maana mtu katika Uislamu anaitwa kwa jina la babake. Hata mke usimwite mke Mrs fulani, uwe neno Mrs fulani kwa sababu jina la mume wake katoka kwa baba alikuwa anaitwa Miss, amekuja huku Mrs fulani, wewe ndio mume kwa la. Uislamu unasema huyu fulani bintu fulani, jina la babake lile lile. Hakuna kutia jina la mtu mwingine kwamba huyu ndio babake. Uislamu ulivunja hii tabani. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia likaila yakuna ala almu'minina harajun, tumeyafanya haya kwa Muhammad kumuoa Zainab ili kusiwe kwa Waislamu harajun, na matatizo yoyote, fi azwaji adiyaihim, kwa wake wa wale watoto wao wa kujijenga, idha qadau minhunna wataran, wakishamaliza haja zao. Wa kana amrullahi maf'ula, na kumuoa Muhammad, kumuoa Zainab ilikuwa ni amri ya Mungu, imeshatekelezwa huko juu. Sasa mtu mwenye kusema atakuwa na maris kuipinga amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amrullahi maf'ula. Sasa tuwaiteje hawa watu ya Rab? Anasema na wama kana ad'iya wama kana abnaukum anasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum, waiteni kwa majina. Wama ja'ala ad'iyaakum abnaakum dhalikum qawlukum biafwahikum wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Watoto wa kujijenga si sawa na watoto hawa. Na kwa nini yameharamishwa haya mambo? Kwa sababu mtu akiwa na mtoto wake wa kunasibisha, akimwadopti mtoto akimleta nyumbani, itakuwa kuna mambo ya halali yeye atayaharamisha na ya haramu yeye atayahalalisha. Kwa sababu utakaa na mtoto utasema huyu mtoto wangu, na itakuwa anakaa kama mtoto wako, na mtoto anaweza kuona dada zake akawakamata dada zake ni kama mtoto. Sasa yule atakuwa anafanya kwa sheria ile kwamba yeye ni ndugu pale, lakini uhakika yeye si ndugu pale, ni ndugu kwa Uislamu na udugu kuwa anakaa pamoja nao. Sasa Uislamu kukamatana mikono kwa mahari kwa watu ajanib ni haramu. Sasa yeye atakuwa anafanya vile na dada zake, kama ni dada zake, kumbe si dada zake, na pengine mamake ambaye ni mke wako wewe, unasema huyu mamako, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sio mamake. Kwa hiyo yati tahlilu lharami wa tahrimu lhalal, yatakuja mambo ya kuhalalisha haramu na kuharamisha kilichokuwa halali. Kwa kuwa huyu nimekaa naye mutabarrija, namuona kichwa chake, namuona mwili wake, kwa kuwa ni mamangu huyu na huyu babangu, lakini kumbe si mamake, ni mama tu kwa maneno, lakini si mama wa kumzaa. Kwa hiyo ulivunjwa bunuwa kwa sababu kuna mambo ambayo sio mazuri ndani yake. Ili uvunjike, waoneshe mfano Muhammad muoe huyu, watu wapate kujua kwamba haya hayana tena thamani katika Uislamu. Bwana Mtume akamuoa Bibi Zainab na Zaidi akamwacha. Baada ya hapo maisha yakaendelea, na Mtume akazidi kumpenda Zainab, Zaidi, na Zaidi akazidi kumpenda Bwana Mtume mpaka akaitwa hibbi Rasulillah. Mpaka siku alipokufa Zaid katika vita vya Mu'ta, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari kwamba Zaidi amefariki, Mtume alikwenda nyumbani kwa Zaidi akamkuta binti ya Zaidi mdogo analia, analia mpaka Mtume hakuweza kujimiliki nafsi yake, akasikilikana Mtume na yeye analia kwa sauti mpaka sauti yake ilikuwa ikisikilikana. Mtume alikuwa akilia, husikii sauti, unaona machozi. Lakini siku alipokufa Zaid ibn Haritha, Mtume alilia kwa kilio cha binti wa Zaid. Saad ibn Ubada, sahaba mkubwa, akamuuliza Mtume, ma hadha ya Rasulullah, mbona leo nalia sana? Akasema, hadha bukau lhabibi lihabibi, hiki ni kilio cha mpenzi kwa mpenzi wake, ni kilio cha Mtume kwa Zaid.
Alizaa mtoto anaitwa Usama ibn Zaid. Sasa Usama alikuwa akiitwa ibnu hibbi Rasulillah, hibbu ibn hibbi Rasulillah, mwana wa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwoa Zainab katika mwaka wa 5 Hijiria, baada tu ya kurudi katika vita vya Muraisi ambavyo tulivyoeleza msikiti wa Mchangani. Mwaka wa 5 akamwoa Zainab, au baada yake kidogo, akaishi naye. Na Zainab alikuwa ni mtu au ni mwanamke aliokuwa Mtume kampa sifa kwa kuwa alikuwa na fadhila ya kutoa sana sadaka. Na Mtume aliwahi kusema katika hadithi, asra'u kunna luhuqan bi atwalu kunna yada, yule atakayekuja baada ya mimi kuondoka tu akanifuata huko huko akhera ni yule mwenye mkono mrefu kukuliko nyote. Mtume anawaambia wake zake, yani mimi nitakufa na baada ya kufa mimi atakayefuata katika wake zangu ni mwanamke aliokuwa na mkono mrefu. Bibi Aisha anasema tulikuwa tukikaa kwenye ukuta tunaambizana, hebu kila mtu atoe mkono wake, tunaangalizana wanani mrefu ili tuone mtu atakayemfuata Mtume. Sasa wanakaa kila siku wanapima, wako mrefu, wako wewe ndio utakwenda haraka wewe. Baada ya muda mchache Zainab bintu Jahshi akaugua akafariki. Ndo alipojua kwamba ala, kumbe mkono mrefu sio maana ya kwamba mrefu, ili ni kule kutoa mtu mali yake. Juzi tulisema hapa waadhini watakuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama. Tukasema vijana wasiogope, wataona na shingo la tiga. Sio hivyo, kuwa na shingo ndefu ni fadhila kubwa. Ndio maana kwa Kiswahili watu huwa wanasema bwana, serikali ina mkono mrefu, unafika wapi? Haina mkono mrefu isipokuwa ile batsha zake na administration zake na mambo yake yako kila mahali. Sasa mkono mrefu katika hadithi ya Mtume ni sadaka na utoaji na ukarimu. Zainabu akaugua, Sayyidina Umar akamtumia kafan mbili, moja akaitoa sadaka, moja akasema hii ni kifa mtanikafinia. Harusi ya Bibi Zainab ni harusi ambayo ilileta faida kubwa mpaka aya za hijabu zilishuka. Anas ibn Malik anasema khadamtu Rasulallahi 10 sanawati laisa la raaitu minhu taghyiran fima ahsantu au asatu, nilimtumikia Mtume kwa muda wa miaka 10, sikuona mabadiliko yoyote katika baya au zuri nililofanya. Anasema waajaban, siku nilivyoona ajabu mimi, yauma tazawaja an-nabiyyu bi Zainaba, ni siku Mtume alipomuoa Zainab ndipo nilipoona ajabu kubwa. Ajabu gani? Akasema Ummu Sulaim aliniambia asbaha an-nabiyyu arusan al-yawm, leo Mtume kaoa na nadhani nyumbani kwake hakuna kitu. Kwa hiyo lete aka, lete na tende, tutengeze kitu kidogo chakula mpelekee Mtume, atakula chakula cha ghada. Akaleta tende kidogo, akamtengezea, akampelekea tende ile ya ajwa. Bwana Mtume akaona tende ile imeletwa na Anas ibn Malik. Anas ni mtumishi wa Bwana Mtume, sahaba mtukufu. Mtume akamwambia ud'u Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Ali, kamwite Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali waje hapa. Anas kasema kwa ajili ya chakula hicho kidogo ya Rasulullah. Ummu Sulaim amesema laka wa li sahibatik, cha kwako na mke wako, chakula cha watu wawili. Akamwambia waite. Anas akaondoka akawaita. Walipokuja akasema idhhab ila almasjid wad'u man fi, nenda msikitini kawaita walikuwa ndani ya msikiti. Asema Anas fakuntu ahjab, nikawa ninashangaa chakula chenyewe chenye kuitiwa watu wote hawa ni chakula kidogo cha watu wawili. Anasema nikaita sa qaimin au naimin, alikuwa akasimama anasali, alipomaliza nikamwambia unaitwa kwa Mtume. Alolala msikitini nikamwamsha nikamwambia unaitwa kwa Mtume. Akanambia hal baqiya ahadun fil masjid, umembakisha yote mtu? Akasema la. Akamwambia idhhab ila tariqi wad'u man yamurru fi tariq, nenda njiani wanaopita waite. Anasema ya chakula hiki tu. Wewe si kazi, wewe nenda waite. Kenda akawashika, bwana Rasulullah yad'ukum, wote wamekuja nyumbani. Anasema hatta dhaqa bihim albayt, nyumba ikajaa. Anasema akanambia halumma alaka, lete chakula. Kikaletwa mbele ya Mtume. Anasema akatia vidole vyake vitukufu Bwana Mtume katika kile chakula, kisha akasema kulu bismillah, kuleni kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Sema fa akhadha nnasu yaakulun, wakaanza kula watu, wakala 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 mpaka chakula kikabakia. Mwenye kuuliza anasimulia habari hii akauliza, kam kanu, walikuwa watu wangapi kwani Anas? Akasema kanu ahadan wa sab'ina nafaran, walikuwa watu 71, wote walikula chakula cha watu wawili, cha Mtume na Bibi Zainab. Nikaenda kwa Ummu Sulaim, nikamwambia Ummu Sulaim, ajabu nimeiona nyumbani kwa Mtume. Umeona nini? Chakula cha watu wawili wamekula watu 71. Ummu Sulaim akaambia, wewe unaoshangaa hilo, lau arada an yaakula ahlu lmadinati kulluhum la akalu, huyo Mtume angetaka watu wa Madina wote wangele chakula hicho wangekula na wakashiba. Hizi karama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Zainab baadaye alifariki baada ya kufariki Mtume katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo wa kwanza kufa baada tu ya kufa Mtume alikuwa Bibi Zainab, na alikuwa mwanamke mfupi, hakuwa mrefu wa mkono kama vile alivyokuwa akifikiria, lakini mrefu wa sadaka. Akazikwa katika makabiri al-Baqi, na makabiri al-Baqi ni makabiri yalikuwa pembezoni mwa msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenyewe Umar ibn Khattab ndo alomswalia Bibi Zainab na akapiga takbira 4 na akamsalia na wakamzika watoto wa kaka zake radhiyallahu ta'ala anil jamii. Mwenyezi Mungu atufufue pamoja na Zainab binti Jahsh na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kwa kumaliza tu, hiki ni kisa cha Bibi Zainab, na wiki itakayokuja tutaingia kumzungumza Sayyida Juwairiya binti al-Harith. Isipokuwa tulitangaza katika hutuba zilizopita katika darsa zetu kwamba wale waliokuwa wanahitaji kufanya umra mwaka huu biidhnillah, basi wanaweza kutuona kwa ajili ya umra, safari ya Hajj, siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vijana walikuwa wanatia nia ya kwenda Hajj vile vile watie nia, na kama ni malipo ya polepole kwa vyovyote wanaweza kutuona, na inshallah tuko pamoja nao kwa ajili ya kuwatumikia biidhnillah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nastahfidhuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.